Young Lunya aka Mbuzi, Baba Levo, Stamina, lakini pia Meja Kunta pamoja na wasanii wengine wengi ambao wako ndani kwa ajili ya check up na tuongozana nao.
Ile mtaalamu mzima nyumba hapa Mwanza na waandishi wa habari, nataka mniambie mnasemaje ile.
Bana, kwanza karibu Mwanza.
Na mimi nashukuru Mwanza, nimefika Mwanza salama. Na siku nyingi sana sijakutana na maiki zenu. Kama mna lolote tuongee tumalize, kwa sababu unajua time ya
Sawa sawa. Ni show mara yako ngapi? Mara yako ya mwisho kupiga show Mwanza ilikuwa lini na umejiandaje kwa ajili ya watu wa Mwanza?
napiga show kila siku. Mimi si msanii mkubwa, mimi ni mtu wa mashow. All in all, tunafanya mara nyingi. Unajua Mwanza ni kitovu cha kanda ya Ziwa. Kwa hiyo ukitaka kwenda Kahama wapi wapi wapi, unapita Mwanza, unakiamsha afu ndo unaenda na hizo engo zingine. So na uhakika 100% yale yaliwakuta wasanii Kigoma yatawakuta na Mwanza, kwa sababu hii yote ni kanda ya Ziwa na mimi ndo baba mwenye kanda yake.
Okay.
Yeah. Na hit tunazo. Unajua sasa hivi tunakuwa na confidence ya kufanya mashow kwa sababu tuna ngoma nyingi ambazo zimehit. Au sio bwana? Kwa hiyo tunakuwa tunatafuta tuwapigeje. Au sio bwana? Okay, jukwaa ni vita. Au sio bwana? That is so I'm happy for that. Yes.
Sawa, unasema umejipanga kuwakalisha wengine lakini kuna list ya watu wapya kama kina John Makini, Meja Kunta na wengine.
Sasa mtu wa hip hop atapambana na hip hop mwenzake, mtu wa pop atamka pambana na pop, lakini sisi tunachokiangalia mwisho wa siku ni watu wafurahi. Nandy Festival hiyo imeonekana imefanya kitu kizuri ndani ya Mwanza, au sio bwana? Wameachwa wasanii wengi, tumepewa nafasi sisi, lazima tufanye kitu kizuri, that enough.
Sawa, mzee wangu kajiandae na imani baadaye tutapiga story zaidi.
Yeah, na bado kuna mambo mengi sana ya kuongea. Gari zimefika za Diamond Platnumz, gari za Platinum. Niambie ndugu yangu, mambo ni mazuri sana. Watu wa Rick Media. Yeah.